Yetu, tuko mbele zako wanao, tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Tunaomba kwa uweza na nguvu za Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema kwetu, utufundishe kupitia mtumishi wako Mwinjilisti Ruth Kagege. Umeshamwandaa, mjalie neema ya kutiririkiwa na mafuta ya nguvu za Roho wako Mtakatifu, ili neno lako likatufae kila mmoja sawasawa na mahitaji yake. Asante kwa sababu penye kuonya ataonya, penye kufundisha atafundisha, penye kukaripia atakaripia, penye kutuletea maarifa mapya atatuletea maarifa mapya, penye kuabudisha ataabudisha, ili tuone ukuu na uzuri wa jina lako. Asante kwa sababu tunapokaa kimya, sauti yako Bwana itasema kwa nguvu katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen.
Yesu asifiwe sana. Jina la kwangu lilikwisha kutajwa na katibu wa kanisa wakati anasoma matangazo, lakini sio dhambi nikirudia eti kwa wale ambao hawakusikia na walichelewa kufika. Ninaitwa Ruth Emmanuel, mzaliwa wa tano kwa mchungaji mstaafu Emmanuel Salama Kagege pale Buswelu. Karibuni sana. Neno la Mungu linatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 9. Tumesoma mstari wa 11 na wa 12, lakini nitaanza kusoma mstari wa kwanza, nitaishia wa 12. Wakorintho ya kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Neno la Mungu linasema, je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi. Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza, je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi aliye ndugu kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi hayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu kwenye sura ya 9 linatufundisha kwa habari ya haki ya mtume. Paulo alimtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali ikiwemo kanisa la Korintho ambalo alihudumu mahali hapo kama mtume. Na katika huduma yake Paulo hakukaa kutegemea huduma aliyokuwa anafanya ya injili peke yake. Alikuwa na kazi zingine ambazo alikuwa anafanya, na moja ya kazi ambayo Paulo alikuwa anafanya ilikuwa ni kushona mahema. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 18 mstari kuanzia wa kwanza kwenda kwenye mstari wa 3 na kuendelea hivi, utaona kazi ambazo mtume Paulo alikuwa akifanya pamoja na wengine. Lakini pia ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 34, lakini pia kwenye Wathesalonike ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9 nadhani ziko kazi ambazo Paulo alikuwa anafanya pamoja na kuwa mtume, pamoja na kuwa kiongozi wa kanisa, alikuwa na kazi zingine alizokuwa akifanya kwa lengo la kujenga uchumi wa kwake binafsi, lakini pia kwa ajili ya huduma ya Injili. Maana kazi alizokuwa anafanya ziliwasaidia pia hata wenzake kuendelea kusafiri kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini asubuhi ya leo napenda nikukumbushe jambo moja tu. Linasema ni vyema Mkristo uzitambue haki za mtumishi wa Mungu ili umhudumie. Ni vyema Mkristo uzitambue haki. Ninapozungumza haki ninamaanisha stahiki zake, mahitaji yake muhimu ili upate kumhudumia. Ni vyema na inapendeza sana. Kwa nini unahitaji kuzitambua na haki zake ni zipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unahitaji kuzitambua haki hizi kwa sababu mtumishi wa Mungu ametumwa katika eneo hilo na anamtumikia Mungu katikati yetu, anafanya katika mazingira ya kwetu, ni jukumu letu kumhudumia. Anayo haki ya kula na kunywa kutoka katika kundi analolihudumia. Anayo haki ya kutendewa kila tendo jema na wale anaoongoza, maana ametumwa pale kama mwalimu, amechukua nafasi ya Mungu kuliongoza kundi hilo, anamwakilisha Mungu kama wakili wa siri za Kristo. Anapokuwepo ana haki ya kuhudumiwa na kundi analoliongoza. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anajaribu kuzungumza haki zake hapo. Baada ya kufanya kazi za mikono na kuhudumu kama mtume katika kanisa la Korintho, wengine waliuliza maswali ya kwamba yeye ni nani, lakini kwenye mstari wa 3 anasema jawabu lake ni kwamba yeye ni mtume. Yeye ametumwa na Mungu kufanya kazi katika kanisa la Korintho, na anapofanya kazi kwenye mstari wa kwanza anasema, je, mimi si huru? Mimi si mtume? Maana ni kwamba anajitambulisha kwao kwamba mimi ni mtume halisi, tena nilimwona Kristo Yesu. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, mahali ambapo Paulo hajaitwa hilo jina, aliitwa Sauli. Anakwenda kulitesa kanisa huko Dameski. Alikutana na Mungu, alikutana na nguvu ya Mungu na aliona uso kwa uso. Anasema, je, mimi sio mtume? Mimi sikukutana na Kristo? Nimekutana na yeye na nimemuona. Anashuhudia habari ya utume wa kwake, na anasema Kanisa la Korintho, anasema Wakristo wa kanisa la Korintho ni kazi, Wakristo ni kazi yake katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa kwanza unasema kiongozi anapokuwa mahali popote analihudumia kundi kama mtume, watu waliopo mahali pale ni matokeo ya kazi yake katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye huo mstari wa pili anataja jambo jingine ya kwamba Kristo anapokuwepo kanisani na mtumishi wa Mungu anafanya kama mtume na anazostahiki zake anazohitaji kuzipata kutoka kwa hilo kanisa. Mstari wa pili anasema Wakristo anaowaongoza, watu wanaowaongoza ni muhuri wa utume wake katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri ni alama, yaani Wakristo ni uthibitisho wa huduma ya mtumishi wa Mungu aliyeko mahali hapo. Wakristo wa Meko, maji ya uzima, ni uthibitisho wa huduma ya utume wa Chitumbi na Joyce mahali hapa.
Amina.
Anapokuwepo pamoja na kuwa ni mchungaji kijana na mama mchungaji kijana, lakini ninyi ndio mnaothibitisha utume wake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana analihudumia kundi, analilisha na kulinywesha katika neno, anawaongoza watu kuijua njia ya kweli kupitia mafundisho yanayoleta uzima na afya kiroho katika kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anayo haki ya kula na kunywa kutoka kwetu. Anayo haki ya kutendewa kila tendo jema na wale anaowaongoza. Kwa nini? Anatumia muda wake kulilisha kundi, anajiandaa kwa ajili ya mafundisho, anajiandaa kwa vyovyote vile ili alete mafundisho sahihi yaliyo na uzima ndani yake, kulifanya kanisa liendelee kukua, liendelee kuimarika na kuendelea kumjua Kristo zaidi na zaidi kupitia mafundisho. Kwa hiyo anapotumia huo muda, tambua ya kwamba yeye pia ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye pia ni mwanadamu, anazo haki zake stahiki ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa wale anaowaongoza. Anahitaji fedha, anahitaji mavazi, anahitaji mahitaji mengine kwa ajili ya kumtolea Mungu. Ni jambo jema tukasema ni wakati wa matoleo, halafu mtumishi wa Mungu akaendelea kukaa. Hello? Hamjanielewa bado? Ni haki mtumishi wa Mungu akaendelea kukaa wakati wa kutoa matoleo, halafu Wakristo wengine wakaleta matoleo, si ndio? Sio sawa. Anahitaji kuwa na kitu cha kumtolea huyu Mungu na yeye pia, ili yeye aendelee kusimama kuwa kielelezo. Na ndio maana Paulo anazungumza kwa habari ya haki ya mtume, kwa maana haki ya kupata hayo, ana haki ya kuwa na fedha kutoka kwenu pia, ili aweze kumtolea Mungu. Ana haki ya kusaidia wahitaji wengine, si katika kanisa peke yake. Wako wengine ambao anahitaji kuwahudumia, haijalishi ni wajane, haijalishi ni yatima, haijalishi ni wagane na wengine wengi. Ana haki ya kuwahudumia. Na anawahudumia kutoka wapi? Kutoka katika kanisa analoliongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kutoka katika huduma yake ya utume lazima apate haki yake ambayo inamstahili, ambayo itamfanya yeye pia kuendelea kuhudumia wengine. Na Paulo anatumia kueleza habari hii katika mifano mitatu ambayo ameitaja kwenye ule mstari wa 7. Anatumia mifano mitatu kueleza habari ya haki ambayo mtumishi wa Mungu anatakiwa kuipata kutoka kwa wale anaowaongoza. Mfano wa kwanza anasema, ni askari gani anayekwenda Mwenyewe hayupo. Askari yeyote anapokwenda vitani lazima agharimiwe na wengine. Mtumishi wa Mungu anapokuwepo katika kanisa, anapokuwepo mahali hapa, ni kama askari ambaye yuko kazini. Hahitaji muda wake kwenda kujitafutia. Muda wake ukiwa mrefu katika kujitafutia mahitaji yake binafsi, hatalilisha kundi wala hawezi kulichunga kundi la Mungu. Maana yake ni kwamba anahitaji kugharimiwa. Hawezi kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Anahitaji kuwezeshwa, anahitaji kushikwa mkono na wengine, anahitaji kuimarishwa, anahitaji kutiwa nguvu. Bwana asifiwe. Lakini mfano mwingine anaotumia mahali hapo, Paulo anatumia mfano wa mkulima. Anasema mkulima anapolima shamba la mizabibu, anapopanda mizabibu yake, matumaini yake yanakuwa ni kwamba ni lazima atakula matunda kutoka kwenye hiyo mizabibu ya kwake.
Ubarikiwe daima na mwana wake Mungu. Oh mama, umtumaini Yesu, mtazame wakati wote, mtumaini mwana wa Mungu ndiye mlinzi wako. Umtumaini Yesu siku zote majaribuni, katika uwezo wake kimbilio la kweli. Oh mama we, umtumaini Yesu, mtazame wakati wote, mtumaini mwana wa Mungu ndiye mlinzi wako. Umtumaini Yesu, akufariji majonzini, mpe mizigo mizito, achukue kwa nguvu. Oh mama, umtumaini Yesu, mtazame wakati wote, mtumaini mwana wa Mungu ndiye mlinzi wako. Umtumaini Yesu,
Mama mchungaji na baba mchungaji, naomba mwende kwenye maandalizi ya kuja ndani.
imeshinda neema yake, ataturudia tena, tumaini milele. Umtumaini Yesu, mtazame wakati wote, mtumaini mwana wa Mungu ndiye mlinzi wako.
Mama, tabasamu halitoshi, ni vile ulivyokuwa ukifunga ndoa na mchungaji Chizumi. Twende, twende, walete. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele?
Wenye ukoma waliotengwa wakasema, kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Bado sijaona vigelegele, bado sijaona vigelegele.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Hey, bado sijaona shangwe, bado sijaona shangwe.
Walipokaribia kambi la Washami, wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli na
Bado. Ongeza shangwe, ongeza shangwe.
Zunguka, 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 zunguka.
Kishindo cha magari ya Waisraeli na kumezilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Shangwe. Zunguka, zunguka, zunguka.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Upo mwisho, upo mwisho, zunguka, zunguka.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Bado hamjajipanga vizuri. Bado hamjajipanga vizuri.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Asante Catherine Kibuno. Asante Mama Magarata.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wapi vigelegele? Hapa ndo penyewe.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Linga, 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 linga. Wachie mwili, wachie mwili.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita El Shaddai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohim, Mungu aliye karibu na watu.
Nalialika jimbo la Antiokia wakiongozwa na mhasibu wa Antiokia.
DJ.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni idara ya wanawake jimbo la Antiokia. Leo tuna kazi moja tu ya kumtegemeza mama mchungaji. Samahani baba, tumeambiwa leo tunamtegemeza mama mchungaji.
Yeye ni wa kubeba mikoba, akae pembeni, au anafuta jasho.
Hii kazi ni special kwa ajili ya mama mchungaji tu.
Kazi yake leo kufuta jasho.
Kwa hiyo jimbo letu lina pastoreti 7. Katika pastoreti 7 tutamtegemeza mama yetu kwa kiasi cha shilingi 700,000.
Makofi mengi na vigelegele kwa jimbo la Antiokia kwa pastoreti 7.
Pastoreti 7 kwa shilingi 700,000.
Muhasibu anaweka pesa, anaanza kuweka
Mhasibu kama ifuatavyo. Karibu mama.
fungu la kwanza, fungu la pili, fungu la tatu, fungu la nne na fungu la tano, 6, 7.
Fungula.
Makofi mengi kwa pastoreti zote 7. Mrudishe, mrudishe, mrudishe.
Hapo
Asante, asante. Wakati huo sasa tukiwaleta mama zetu, mama washauri, mama wachungaji katika pastoreti zote 7 na DJ walete.
mama washauri. Mama hawa nao waliona hawawezi na wao kukaa bila kibubu. Waliona hawawezi kukaa bila kibubu, na wenyewe wana kibubu chao kama ifuatavyo. Nasogea kidogo. Weka mziki wa kumsogeza mama kibubu.
DJ, tunahitaji kusikia mama hawa wana kiasi gani?
Moja.
Ndio, cha pili, tatu na mtoto. Asante, makofi mengi na vigelegele. Mama analo la kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
DJ,
Akina mama wachungaji, tumeweka kwenye kapu la mama mwenzetu 350,000.
makofi mengi na vigelegele. Wapi Nyanguruguru? Wapi Nyanguruguru? Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. DJ, wana neno la kusema, inaweza kuwa kuna neno la kusema, hawana neno la kusema, lakini wanasema chapati zipikwe kwa wingi.
Hawana. Wao chapati kwa wingi, hakuna neno.
Mama Chitumbi, kazi ipo kwako leo, chapati kwa wingi kwa baba yetu. Asante sana Nyanguruguru.
Hata kununuliwa pale dukani chapati.
DJ, wapeleke wakati huo ukawaleta Nyasaka. Wakitoka Nyasaka wajiandae Mahina.
Zetu wazuri, mama walionenepa, wamama walioshiba neno la Mungu, wamama warembo kweli kweli, wamama waliokuja kuungana na sisi, wana neno la kusema na mama mchungaji Chitumbi.
Mwenyekiti wa jimbo ana jambo la kuongea hapa. Karibu kama ifuatavyo mama.
Asante mwenyekiti wangu wa Antiokia. Mungu awabariki sana kwa kutukumbuka kwanza. Tuna kitu kidogo, tuna mfuko wa sukari, lakini pia na sabuni tunaongezea na shilingi 20,000.
Amina. Wana mfuko wa sukari, wana sabuni, wana pesa. Hawa ni wageni wema.
Sababu mmesema mafuta na nini, lazima tuwape shilingi 20,000 kwa ajili ya viungo nini, mambo ya
Amina.
Wanatoa pesa ya viungo, maanake mafuta yapo, ngano ipo, mchele upo na vingine vyote vipo.
Amina kabisa. Mama mchungaji, labda una jambo. Mama uje tupo kama una jambo. Amina, amina.
Kuna ahadi iliyotolewa na mwenzetu Pendo Mayala, amesema mchungaji ni mkwe wake na mama mchungaji ni binti yao. Nataka mfahamu anapoishi, mtafata kitenge. Asanteni.
Asante sana wamama kutoka Buswelu.
Na shati.
Asante sana wamama kutoka jimbo la Buswelu.
Na shati la baba mchungaji utapata. Karibuni Buswelu.
Kwani makofi hayapo? Kwani vigelegele havipo? Ukitaka kwaya nzuri nenda Makongoro AIC waone kina mama.
Kina mama
Nzuri, waone kina mama kutoka Makongoro AIC. Ukitaka wamama wanaojua kuvaa ndani ya Yesu waone Makongoro AIC kwaya ya kina mama.
Alama yako uliyoweka hapa duniani, Mungu je, anaijua?
Kutoka Makongoro DJ. Ukitaka wamama wenye tabasamu lililoshiba nenda Makongoro AIC utawakuta kina mama.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu.
DJ. Wamama tunaomba tuwape maiki mmoja asogee. Maiki yetu ama maiki zetu hazitembei sana.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nasi katika kikundi chetu cha kwaya kina mama Makongoro, kama mnavyotuona, tunapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Jambo la kwanza napenda kuwakaribisheni wote wote, wanawake wote katika kwaya yetu ya Makongoro.
Asanteni, mbona vigelegele hakuna, makofi hakuna?
Ninayezungumza hapa naitwa Flora Budodi, ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha kwaya ya Makongoro. Na hawa ni watoto wetu sisi, kama walivyosema ni watoto wetu. Basi napenda niwakaribishe sana pale Makongoro, katika pastoreti ya Makongoro, kwaya yetu. Kwa niaba nimezungumza kama mwenyekiti, ninawakaribisheni sana.
Asante mama. Asante mama. Wape na viongozi wengine mama, tunataka tuwakalili.
Karibuni sasa. Amina. Basi.
Tunataka tuwakalili ili twende tukaimbe Makongoro.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Esther Mahuma, mwalimu wa kwaya.
Asante mama, tunataka kujua uongozi wote wa kwaya hii. Tuko tayari kwenda kuimba Makongoro.
Bwana Yesu asifiwe. Lois Samuel Mbata, mwenyekiti msaidizi, lakini pia ni mwalimu wa uimbishaji, mwanafunzi wangu mzuri sana Mama Ndalawa. Simama mama.
Wapi soloisti? Wapi soloisti wa kina mama?
Mama Mbata, ni mwanafunzi wako.
Huyo Mama Maxi.
Mwingine yuko hapa mwanafunzi wake, anyoshe, apunge mikono, apunge mikono. 50,000 na baadaye makali ya watu wa Makongoro. Asante DJ, warudishe wakati wakipita kumshika mkono, kumshika mkono Mama Chitumbi. Twende tumshike mkono Mama Chitumbi.
Piwe nasindikiza inakuwa 60,000.
Inakuwa shilingi 60,000. Kuna watu wa kusindikiza wengine. Yaani wana machi. Wewe umeacha kabisa. Hey.